Wa Director Mr. Mbelwa, nitambue uwepo wa Mr. Sami Major Project, lakini vile vile nitambue uwepo wa katibu mkuu wa baraza letu la basket Tanzania, nitambue uwepo wa rais wetu wa basketball, meneja, nitambue uwepo wa dadangu Madam Amande, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu, lakini nitambue uwepo wa kakaangu John Mbandie, lakini vile vile nitambue uwepo wa waandishi wa habari rafiki zangu ambao mpo hapa, nitambue uwepo wa Mr. Joy kutoka Premium Project, lakini vile vile nitambue uwepo wa wanafunzi wenzangu pamoja na walimu wetu na mwenyeji wetu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Zanaki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa Premium Project kwanza kwa kunipa mwaliko huu mkubwa, nawashukuru sana. Lakini kipekee nilipongeze sana wizara yetu ya michezo kwa namna kazi unaifanya kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilala ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Anashukuru sana management pamoja na timu nzima ya Premium Projects kwa udau mkubwa ambao mmeufanya kuwekeza katika shule yetu hii ya msingi ya Zanaki pamoja na sekondari. Anawashukuruni sana. Na yeye wakati namueleza kwamba nakuja hapa alitamani awepo, lakini bahati mbaya bunge linaendelea, kwa akanipa salamu niwafikishieni kwamba anawashukuru sana Mheshimiwa Zungu. Lakini vile vile wakati nataka kuwekeza hapa katika ujenzi, kwanza nilipata barua ofisini, lakini pili walikuja wale wadau wa Premium Project pamoja na kakangu Musa ambaye ni mdau mkubwa wa basketball. Tukashauriana na kakangu Zungu kama mbunge wa jimbo hili la Ilala juu ya uwekezaji huu upoje. Swali la kwanza aliloniuliza, je, kutakuwa na kiingilio au bure? Bahati nzuri nikampa majibu kwamba ni bure. Akasema kama ni bure, hiyo fursa ichangamkie haraka sana. Tunawashukuru sana Premium Project kwa niaba ya naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kakangu Zungu anawapenda sana, lakini vile vile naye ni mdau mkubwa sana wa michezo. Lakini la pili niwashukuru kwa uwekezaji mliofanya kwa jambo kubwa la kuibua vipaji vya vijana wetu. Kama mnavyocheki, michezo ni fursa, michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ina afya ndani yake. Lakini ndugu zangu wa Premium, nilipata bahati, nilialikwa nadhani kama miezi mitatu maeneo pale karibuni na ubalozi wa Marekani. Nikaenda usiku nikaangalia namna ya mchezo huu wanavyocheza. Bahati mbaya mimi umenishinda. Kile kitendo cha kuruka naona kama vile utumbo unataka kutoka. Kwa hiyo kabisa sasa nihame huko nihamie kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo nikakuta makundi ya vijana mbalimbali wapo pale. Lakini kilichonifurahisha zaidi, wanasaidiana hadi mahitaji yale ya kawaida. Mheshimiwa Rais wa Baraza la Michezo pamoja na mwakilishi, kwa kweli tunatakiwa tuwasapoti sana vijana hawa. Wapo vijana ambao walishindwa kusoma kutokana na familia zao ziko chini, lakini wameweza kusaidiana wenyewe. Lakini vile vile mchezo huu sasa hivi unaitangaza nchi yetu, na tunamwona mdau mkubwa wa michezo Kakangu Musa anasafiri na timu nje ya nchi, lakini anawaleta wageni mbalimbali hapa. Maana yake anaendana na slogan ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifungua nchi. Kwa hiyo niwapongezeni sana na tuendelee sana na moyo huo huo. Na mwakilishi wa baraza, nilikuwa na ombi maalum. Tunaona sapoti kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alivyoifanya kwenye mpira huu wa miguu. Na leo unaona timu zetu za Simba na Yanga na timu nyingine soka limepanda kutokana na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameutoa. Sasa ifikie mahala tusiwaachie tu Premium peke yake. Sasa tujivishe joho la sisi kuisaidia hii basketball nayo iweze kukua. Natumaini kabisa wizara ile ina waziri mweledi, ina naibu mweledi, tuweze kuwasaidia ili mradi tuweze kukuza vipaji wa vijana wetu. Lakini kwa ndugu zangu wa Premium tunawashukuru tena kwa sababu kwenye michezo hii inaibua vipaji na inaleta furaha kwa wananchi wetu.
Leo tunaona ukisikia Yanga inacheza, macho na masikio yote unaangalia Aziz Ki yupo pale katikati. Lakini ukiangalia historia yake ni kwamba alitokea kwenye viwanja vya mipira hivi ambapo watu walijitolea kujenga. Lakini ukimwangalia ndugu yangu Chama vile vile alitokea kwenye viwanja hivi ambavyo walivyojitolea watu kujenga. Kwa hiyo jambo mlolifanya hili ni kubwa sana, Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Wapo ambao watatokea hapa, wengine watakuwa madaktari, watakuwa na fani mbalimbali, lakini ataangalia kipaji chake kilitokea wapi? Kilitokea kwa ndugu zetu hapa wa Premier. Na mwalimu mkuu, nikushukuru sana. Hukuwa na urasimu pale tulipopata barua na nilipokupigia simu ukasema mkuu, haya ni maelekezo, mtawaruhusu kiwanja hichi wakijenge. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na dadangu Amana pamoja na project nyingi. Sasa hili ni ombi la meya, tumalizieni na hapa, na Mwenyezi Mungu atawabarikini sana. Sasa kama unavyojua meya na mambo mengi, sasa usipolitimiza hili tutachukua ile maamuzi ya kiserikali, kwa sababu tutajua wewe unataka kumhujumu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amesema amelichukua na kwenda kulifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndio.